J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, ulikuwa unajiuliza ni wapi utapata huduma bora na nzuri kutengeneza kumbukumbu ya shughuli yako? Kama ni ndio, suluhisho ni moja tu. Monde Studios ni mabingwa wa kupiga picha aina zote na kuchukua video kwenye tukio lako kwa kuzingatia ubora wa hali ya juu. Kile ambacho kinachoendelea hivi sasa tunaona kikubwa zaidi ni draw ya michuano ya CAF shirikisho na ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa vilabu vya Tanzania una nini cha kuongelea?
Mimi naiongelea Simba yangu tu kwa sababu pamoja na nafasi tuliochukua katika ligi hii msimu huu, bado sisi tunaonekana sio wakubwa. Hatujaanzia hatua ya awali. Kwa hiyo mimi kitu kimenipa faraja sana kwa sababu walikuwa wapo walikuwa tutambia sana. Oh na nini, lakini wao wameonyesha kwamba wao bado wadogo, wanaanzia hatua ya awali. Sisi tunawasubiria, tuko jukwani, tunawasubiria wao wapambane, sisi tuko juu. Na katika maisha tunaishi sisi binadamu, mimi naamini kwamba mtoto amshi baba kwenda chooni. Sisi wote mtoto ndo anaamshwa kwenda chooni. Kwa hiyo sisi ni wakubwa, ndio tunawaamsha Yanga kwamba tupita njia hii, njia hii, njia hii. Wao hawawezi kutufikia sisi. Na kuhusu swala la Aziz Ki, engineer ndo akatuambia sisi kama Aziz Ki hajasaini kuna asilimia 40 au 60 kuwepo au kutokubaki au kubaki. Sasa tutashangaa kutuambia kwamba wao Aziz Ki kasaini sio vitu gani, kwamba wao wenyewe wajichekesha wenyewe, wanacheka wenyewe, wanacheka wenyewe. Sisi tuko na mpango na Aziz Ki. Sisi timu yetu imesajili watoto wadogo sana, mwenye umri mkubwa na miaka 24, 23. Yaani ukiwa miaka 28 kwetu sisi ni mzee, hatukutaki. Sasa tumchukue Aziz Ki sio wa kazi gani nice. Yaani wenyewe wanajiongesha wao, wanacheka wao, yaani wao wanakaa kitu wanafanya wao, wanacheka wao.
Lakini ili swala kama limewaumiza hivi wana Simba.
Lipi hilo?
Stephane Aziz Ki kusalia.
Ashaje tuumiza kwa sababu Aziz Ki ni mchezaji wa kawaida tu sana. Kabisa tena mimi sioni kama ana makubwa zaidi ya kutucha kufasi.
Kuna wana Simba walikuwa wanatamani atue hata pale Msimbazi.
Hao na Simba ni mtazamo wao, lakini mimi kwa mtazamo wangu sikutamani Aziz Ki arudi pale aje kwetu. Sikuwa na mpango huo kabisa.
Wewe usingefurahi kumuona Aziz Ki pale?
Kabisa, kwa sababu sio tutaki tunafukuza wazee pale. Sasa tutateta mzee wa nini? Singembakisha Chama basi, kama tunataka Aziz Ki na Chama angebaki. Kwa nini Chama tumeachana naye sisi Chama? Sisi Chama hatujamuuza, tumeachana naye, umemchukua free pale. Tulikuwa tuna mpango naye, tuna mpango kupunguza wazee tuwete vijana pale sisi. Sasa tutate Aziz Ki miaka 38 sio nini sasa? Hatufai.
Una imani kwa Simba ambayo inayotengenezwa, Simba hii inaenda kubeba ubingwa msimu unaofuata wa Ligi Kuu Tanzania Bara?
Hilo sio swali babu, pigia mstari jibu hilo. Kwa sababu sisi hatukujipanga kwamba tuje, sisi tumejipanga msimu huu kila kikombe tuchukue. Tunaanza na ngao ya jamii. Vikombe vyote tutakavyotoka msimu huu tuvichukue mpaka ya shirikisho.
Wataalamu wa soka, wachambuzi wa soka wanasema kwamba kwa timu yoyote ambayo inayojengwa inabidi wana Simba mvumilie kama misimu miwili au misimu mitatu ili mpate Simba imara ya kubeba ubingwa.
Inategemea sana unajenga kutumia kifaa gani. Unajenga nyumba ya matope lazima huwezi kukaa miaka 100. Sio tunajenga nyumba ya zege, zege ambayo iko imara, shupavu. Alafu sisi tumechukua zege ambao sio walikuwa wako mtaani. Wameona timu zao na wanacheza. Yaani maana sisi wale ni hatujui kufunza, ni kuja kuwapa mbinu tu za mwalimu. Mwalimu ana kazi pale sasa wetu sisi. Wale ambao kama mchezaji ambaye tumemchukua sisi hajacheza kwenye ligi yake, hakuna. Wote wamecheza mpaka ligi inaisha, wanacheza kwenye timu zao. Kwa hiyo sisi kuja kwa mwalimu kuja kuwatengeneza mifumo basi. Kuna basi tukae mpaka sisi tuwasubiri, sisi tusubiri pale. Sio kisimani. Sisi pale tunakuja kufanya kazi. Wakusubiri tumewacha, watu wakusubiri tumewacha, tutaki kusubiri, kuja tusubirie sisi. Nataka mtu kuja unapiga kazi.
Sawa sawa. Jana watani zako wameshusha chuma, wamemshusha Duke Abuya ambaye msimu uliokwisha aliwafunga Simba Sports Club, tunakumbuka ilikuwa goli safi kabisa. Jana ametangazwa kwamba ni mwananchi wa Jangwani pale.
Wewe Duke Abuya. Duke Abuya ana miaka mingapi? Wewe mtu unavyomuona ana miaka mingapi yule?
Imeenda.
Sasa sisi tunasema basi tutaki wazee babu. Yaani wao yaani ni hivi.
Lakini football imo.
Yaani sisi wote mbuyu sisi kwa kitu gani ambacho kunaelewa hapa? Yaani ukishakuwa mzee akili inataka, mwili hautaki yani.
Lakini Ronaldo anacheza mpira.
Sasa babu wale wanakula vitu vizuri. Waangalizi wao sio wa hali ya juu, wana mtu ana daktari wake special. Sasa wewe daktari wa kuunga unga huku huwezi kuwa kama Ronaldo babu.
Bwana.
Kabisa tena.
Sasa kwa watani zako msimu huu unawatabiria au msimu unaoanza unawatabiria nafasi ya ngapi kwenye ligi?
Mimi nawatabiria maumivu tu, ila wawe wapole kama sisi tulivyokuwa wapole ndani ya misimu mitatu ambao wamechukua ubingwa. Tumekuwa wapole, hatujasema kama Karia yule Simba, hatujasema sisi TFF wanatuonea, hatujalalamika kitu chochote sisi.
Wanategemea mapovu yatawatoka sana.
Yaani sisi tunategemea kama wao wawe wapole kama tulivyokuwa sisi wapole.
Hawataki kusema kwa mama mimi tunaandamana, mama na kazi nyingi za kufanya. Waache kumsumbua na mambo yao ya kipumbavu. Kwa hiyo sisi tunataka wawe wapole kama tulivyokuwa sisi wapole yani. Sisi tulikuwa wapole msimu mitatu ile. Hatujalalamikia mtu yote wala TFF hatujalalamikia.
Nini ambacho unacho cha mwisho cha kuwaambia sasa wadau wa Simba Sports Club?
Na mimi wadau wa Simba nawaambia tu tushikamane na tumsupport tajiri yetu Mo Dewji kwa kutuletea wachezaji ambao sisi tulikuwa tunahitaji, vijana wadogo chipukizi. Siku zote katika kutaka kujenga timu lazima muwe wamoja. Kwa hiyo sisi mimi nachoomba kwamba kama ndugu zangu wana Simba wenzangu, tushirikiane, tupambane, kumsupport tajiri yetu. Hii Simba iweze kufanya vizuri, inatakiwa tuwe kitu kimoja.
Je, ulikuwa unajiuliza ni wapi utapata huduma bora na nzuri kutengeneza kumbukumbu ya shughuli yako? Kama ni ndio, suluhisho ni moja tu. Monde Studios ni mabingwa wa kupiga picha aina zote na kuchukua video kwenye tukio lako kwa kuzingatia ubora wa hali ya juu. Vile vile Monde Studios tunajihusisha na printing na graphics design kama kutengeneza mabango aina zote, stickers aina zote, kadi za biashara, kadi za harusi, vipeperushi na kadhalika. Tunapatikana Kigamboni Mikwambe, Maliasili. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0747 384 250. Instagram @Monde Studios. Monde Studios, welcome to keep your memory.